Baada ya hapo kwa kusema khawafahu, amemkhofisha binadamu. Faqala, akasema hivi, afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, hivi huyu binadamu hajui hali yake itakuwaje siku watakapofufuliwa walioko makaburini? Maana mwisho wa utajiri wake, mwisho wa cheo chake, mwisho wa madaraka yake, kakabiliwa na kifo. Uhai alionao si uhai kupata kesho, sasa hivi, halafu anaondoka. Na kule kuondoka hapa juu ya mgongo wa ardhi sio mwisho wa safari. Hivi huyu binadamu hajui kwamba kuna safari huko mbele yake inakwendwa na kuna mambo yanahitajika huko atayarishe? Tuseme ndo hajui au vipi? Afala yaalamu, hivi hajui binadamu, idha bu'thira ma fil qubur, vipi itakuwa watakapofufuliwa walioko makaburini? Manake na yeye ndo yumo, kajipanga vipi siku atakapofufuliwa, siku ambayo kila mtu aliyekuja juu ya ardhi hii anatoka kwenye ardhi anafufuliwa. Ai, maana yake afala yaalamu, hivi huyu binadamu hajui. Afala yaalamu hadha aljahilu, hivi hajui huyu mjinga? Manake anajifanya mjinga, kajingikiwa. Tuseme ndo hajui. Idha uthira ma fil quburi, vitakapofukuliwa au vitakapofufuliwa vilivyomo makaburini, wa ukhrija ma fiha min al amwat, wakatolewa waliomo humo makaburini katika maiti waliokufa wakazikwa. Hajui hili tukio, hafahamu kwamba na yeye ni mhusika, hajui yatakayojiri baada ya kufufuliwa. Kwa nini hajipangi akajiandaa? Kashughulika tu na kufanya vitu bandia ambavyo kesho anaviacha, na akiviacha huko anakokwenda havimsaidii chochote, kwa sababu hakuvitumia kwa msaada wa huko. Vyote kawekeza hapa mahala pa mpito. Sawa sawa na mtu katoka hapa kaenda zake Canada, kaambiwa anaenda masomoni, akafika kule kuna mashamba ya watu, ardhi za watu, kule si kwao, akasema pande hili langu, wanakutizama tu wenyewe, hapa nitajenga. Hasa jenga, fanya hivi, lakini wewe una muda maalum umepewa visa yako itaisha tarehe fulani, hivyo unavyofanya hayo maeneo sio yako. Kweli ni halali wewe ukafanya hivyo vitu ugenini? Useme ndo kwenu uwekeze, utatumia nguvu zako nyingi, ujuzi wako, halafu mwisho wa siku watu watakukamata, watakushtaki, watakufilisi, watafanya kila kitu wanalotaka. Si kwenu, na hizo asset ulizohangaikia si zako. Sasa ni sawa sawa na binadamu, umekuja hapa humiliki chochote, huna hata kiatu wala nguo. Allah akakuneemesha, kakupa hichi, kakupa hichi, akakupa na namna ya kutumia hivi kwa faida, ili ukiondoka hapa unufaike unakokwenda. Ufanye matayarisho unakokwenda. Hapa unawekeza yote yale hapa mahala pa mpito. Hajui binadamu kwamba hapa yuko safarini, muda si mrefu hapa anaondoka, na hajui kuwa akiondoka hapa anakokwenda kuna mambo huko yanahitajika na yanatengenezwa na kutayarishwa hapa. Hajui, anaambiwa, lakini ndo anadharau, anapuuza. Ndo kule kukosa shukurani kwa Mola wake. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, tuseme ndo hajui mwanadamu vipi hali yake itakuwa siku watakapofufuliwa walioko makaburini. Wa husila ma fi sudur, pia na hajui kwamba vipi hali yake itakuwa zitakapokuja kufichuliwa siri za nyoyoni mwa watu. Kuna mambo mengine tunafanya dhahir shahir, yanaonekana, lakini kuna mambo mengine ni siri yake mtu mwenyewe akiwa faragha anavyofanya. Kuna mambo yanajulikanwa na watu kabla hujaondoka duniani, fulani yuko hivi anafanya hivi. Lakini kuna mengine hata binadamu wenzako umeweza kuwaficha, hawajui siri yako, wanakuhesabu ni mtu mwema, kumbe mbele ya Mola wako si mtu mwema. Sasa siku ya hiyo yatakapofichuliwa yaliyomo nyoyoni, ndo unakuja uhalisia. Waliokushuhudia kwa wema watakuja kukuona siku hiyo umekula hasara, unaenda upande mbaya. Yatafichuliwa yaliyofichikana, ili pasije pakapatikana lawama, tuhuma kwa Kwamba labda Allah dhalimu, labda Allah anachunusi, anamchunuka mtu huyu kampendelea. Kwa nini alikuwa anafanya shari leo anaambiwa aende peponi? Na mwingine, kwa nini yule alikuwa shehe, watu wengi wameongoka kwa ajili yake, anaambiwa aende motoni? Sasa mambo ya siri ya vitu kama hivyo, kuna siku yatakuja kuwekwa dhahiri, ili maamuzi yatakapotoka watu wote wawe wameridhika kwamba uadilifu umefanyika. Binadamu hajui na hili kuwa limemkabili. Una werevu wa kufanya mambo yako yasijulikane, na anayeyajua akisema mkamate huyo, muue kabisa, huyo hatari, tatizo, unaua huyo hivi. Kuna siku haya mambo yote yanawekwa hadharani. Huyu sababu ya kifo chake ni hiki, kadhulumiwa, mlete hapa alipwe haki yake na aliyemdhulumu. Hajui haya yote binadamu. Wa husila ma fi sudur, hajui siku yatakapofufuliwa, yatakapofichuliwa yale mambo ya siri za nyoyoni mwa watu. Yani wajumia wa ubriza, yatakusanywa na yadhihirishwe, yawekwe hadharani. Ma fi suduri, yale mambo ya siri za watu yaliyoko vifuani, minal asrari, katika siri, wal khafaya, na mambo yaliyofichikana, allati, ambayo kanu yusirunaha, wenyewe walipokuwa duniani yalikuwa ni siri zao. Yanafanyika mambo ya ajabu ajabu, yakawadhuru watu, yakawaliza watu, wakatokwa na machozi, kaambiwa haya yamefanywa na watu wasiojulikana. Sasa huyu hajui kwamba kuna siku wasiojulikana watajulikanwa, hajui. Kuna hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwafahamisha masahaba, ndo tunafahamishwa na sisi, innahu kana mimman kana qablakum rajulun salihun, katika watu walioishi kabla yenu, umma zilizopita, alikuwepo mtu mmoja, mtu mwema sana. Ni mwema kweli, kwa maana ya mwema, afanya ibada kweli kweli, hakufanya khiana katika faradhi wala sunna. Kana barran wa maa dhalika, pamoja na kufanya ibada, ahsana ila ibadati rabbihi, kafanya vizuri ibada za Mola wake. Wa maa dhalika, pamoja na kufanya vizuri ibada za Mola wake, kana barran li ummihi, alikuwa kijana huyu ni mwema kwa mama yake. Wazazi wake wawili, baba alifariki mapema, lakini aliishi na mama yake mpaka akafikia mama uzeeni, na mama alikuwa na mtoto mmoja pekee, huyu wa kiume tu. Kwa hiyo huyu kijana wa kiume alikuwa anamtunza vizuri mama yake mzazi. Lakini pamoja na wema wa kufanya ibada bila ya kukosa, na wema wa kumtunza mama yake mzazi, na tunaambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mama zenu. Pepo ya mtu iko chini ya nyayo za mama. Kwa hiyo kafanya vizuri ibada za Mola wake na kafanya vizuri kwenye matunzo ya mzazi wake wa kike. Adda laha taamaha, alikuwa anahakikisha chakula chake kizuri, mama yake anampa chakula kizuri. Ukiambiwa adda, maanake al-adau ni kutoa kitu perfectly. Hakumukhini mama yake, chakula kizuri kampa. Washarabaha, kampa na mama yake kinywaji kizuri. Wanadhafa laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa ananadhifisha nguo za mama yake, hakumweka mchafu, anamfulia nguo. Ghasala laha thiyabaha, kamuoshea nguo zake. Wanadhafa laha firashaha, na akanadhifisha mahala anapolala mama yake. Mama anakula vizuri, anakunywa vizuri, anavaa vizuri, analala pazuri kwa juhudi ya mwanawe wa pekee wa kiume. Falamma hadaratuhu alwafa, kijana huyu alipofikwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban, kakutana na Allah hali ya kuwa Allah kakasirika naye. Na kwenye suratu Taha Allah anasema waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayeondoka duniani nikiwa nimemkasirikia, Huyo kaenda pabaya. Ile kufa, roho yako inatoka inapelekwa mahala pa kuhifadhiwa, Allah akawa kaikasirikia. Basi wewe kukasirikiwa na Allah wakati wa kuondoka duniani, we ni mtu mbaya na huna toba, ushayakoroga kwa Kiswahili tunasema. Sasa imetokezea hii kesi, huyu mtu mja mwema, ibada zake zote kafanya perfectly vizuri, pamoja na wema katika upande wa ibada za Mola wake, kafanya bidii kubwa kumtunza mama yake, kamfanyia ihsani. Lakini mtu aliyefanya ibada zote halafu kamtunza mama yake, inakuwaje kaenda kwa Mola wake kakasirikiwa? Ina maana kuna siri hapo. Watu duniani wamemshuhudia kafanya vyema, na si watu tu, hata malaika nao. Hadithi inasema falamma hadarathu alwafatu, alipohudhuriwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alaihi ghadban, mtu mwema huyu kakutana na Allah akiwa Allah amekasirika naye. Faqalatil malaikatu, malaika wa Allah wakasema kumwambia Mola wao, subhanaka Allahumma wa bihamdik, e Mola umetakasika, huna kasoro, tuna hakika hukosei na sifa njema ni zako, lakini tunataajabu jambo la leo. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, sisi hatufahamu baya hata moja kwake. Kumbukumbu zetu zote tulizotunza za rekodi za kazi za mtu huyu, rekodi zetu zote ambazo tumeziweka mahala husika, hatujaona baya pahala. Ma alimna alaihi min suin, min suin make baya lolote hatulijui la huyu kiumbe wako. Sasa tunashangaa ulivyompokea, umekabiliana naye ukiwa umekasirika. Falimadha ghadibta alaihi, sasa tunauliza Mola wetu, kwa nini umemkasirikia? Malaika hawana ushabiki kama sisi, hawampendelei mtu, hawamfagilii mtu, hawamuonei mtu choyo, wala hawamchongei mtu, wala hawamfitini mtu. Wao wako safi kwenye majukumu yao, wanafanya walioagizwa. Wakikushuhudia kwa wema, wewe mwema kweli, na wakikushuhudia kwa uovu, hawakusingizii, ni muovu kweli, kwa sababu tumeambiwa wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Msijisikie mko huru, munao viumbe waliotumwa wamewakilishwa kwenu kuhifadhi amali zenu. Ni waandishi watukufu, hawafanyi makosa, hawana ushabiki, kazi yao ni kuandika tu. Ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Sasa kama wanaotunza kumbukumbu za mtu wanashuhudia, si hatuna rekodi ya baya alilofanya kiumbe huyu, mambo yake yote tulokusanya mazuri matupu kayafanya kwa kiwango, mtu mweledi. Ndio maana malaika wameshangaa wakamuuliza Allah, falimadha ghadibta alaihi, mbona Allah huyu mtu umemkasirikia? Kosa lake nini? Kaharibu wapi ambapo sisi hatukupaona? Faqala taala, Allah mtukufu akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la taalamuna alghaiba, nyinyi hamjui mambo ya siri. Kuna mambo yamefichikana, nyinyi hamjui siri. Malaika walivyo sensitive kwenye kazi zao, ukitikisa ulimi tu ukaongea maneno kwa siri, wanajua ulichoongea. Hata ukileta zile adhkari zako kwa siri Mwenyezi, wanajua ulichoongea. Lakini malaika hawana uwezo wa kujua umekaa kimya hapa mwenyewe unatafakari nini unapitisha moyoni mwako. Hiyo ni ghaibu, hawajui. Wanashuhudia unayoyatenda, unayoyasema, hata ya kujificha jificha, lakini yametendwa au maneno yamesemwa ya siri, wanajua. Lakini yaliyoko moyoni, dhatu sudur, hayo anajua Allah mwenyewe peke yake. Sasa ndo maana huyu mtu wakamshangaa, Lililomkuta. Wakaulizia kwa adabu tena, wameanza kusema subhanaka allahumma bihamdik, Mola wetu umetakasika, tuna hakika huna makosa, hukosei, na wewe ndo mwenye sifa njema. Inna abdaka hadha, mja wako huyu tunavyomjua sisi, ma alimna alaihi min suin, hatujui baya lolote kwake, rekodi yake nzuri, kafanya mambo safi. Lakini pamoja na hivyo, upande wa amali kafanya vizuri, upande wa ibada, lakini wa maadhalika kana barran li ummihi, huyu kijana alikuwa ni mtu mwema kwa mama yake. Adalaha taamaha wa sharabaha, kamtimizia mahitaji yake ya chakula, kampa chakula kizuri kwa mujibu wa uwezo wake, kinywaji kizuri kwa mujibu wa uwezo wake. Ghasala laha thiyabaha, kijana alikuwa anaosha nguo za mama yake, mama yake nadhifu, msafi, ukimkuta mgonjwa wa kitandani lakini msafi. Wanadhafa laha firashaha, amemnadhifishia mahala pake pa kulala, analala pazuri, anavaa vizuri, anakula vizuri, anakunywa vizuri. Sasa upande wa ibada kafanya sawa, upande wa kumhudumia mama kafanya vizuri. Tulikuwa tunamtazamia ni katika watu wa Firdausil A'la. Falimadha ghadibta alaihi, mbona Allah umemghadhibikia huyu mtu? Kuna siri gani? Ndo Allah akawaambia hivyo, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, nyinyi hamjui ghaib. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua ghaib. Atadruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi tuseme mnajua kwa nini nimemkasirikia huyu? Ndio shasema hawajui eti, lakini Allah akawaambia atadruna limadha ana ghadibun alayhi, mnajua kwa nini mimi nimemghadhibikia huyu? Hawajui, ndo wameuliza, wanataka kufahamishwa. Kwa hiyo Allah akawafahamisha, innahu, hakika ya huyu mtu mnayemuona mwema, ma adda laha taaman, regardless na ibada zake alizofanya za swala na nyinginezo, lakini upande huu wa huduma ya mzazi wake ndo ulomtia makosani. Ma adda laha taaman, huyu hakumpapo mama yake chakula, wala sharaban, wala kinywaji, illa wa huwa yakulu, wala thiyaban, wala nguo. Ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaba, hakumpapo mama yake chakula wala maji wala nguo, illa wa huwa yakulu fi qalbihi, ila kila akifanya hilo moyoni mwake anasema. Yani chakula anapeleka, nyinyi ndo mnachokiona, maji anapeleka na vinywaji vingine, juisi juisi anachanganya, anampa mamake, hivi ndo mnavyoona. Nguo anatafuta, hiki chakaa anamtafutia nyingine, anamuoshea, hivi ndo mlivyoviona. Lakini alikuwa moyoni mwake kila akifanya hayo mema, wa huwa yakulu fi qalbihi, alikuwa moyoni mwake anasema maneno, huyu ananiambia mimi, anasema Allahumma khudhha wa arihni minha, maneno mepesi tu. E Mola wangu, mchukue tena huyu dingi na mimi unipumzishe, kazi hii tena mpaka lini? Mungu mchukue tena na mimi nipumzike. Sasa anamfundisha Allah kazi. Hilo tu ndo kosa lake. Akifanya zile huduma zinazoonekanwa anazifanya kweli, lakini moyoni sasa anaharibu. Anasema Allahumma khudhha, Mwenyezi Mungu Mola wangu mchukue tena huyu mzee, wa arihni minha, unipumzishe naye. Hii kazi ya kuhudumia mgonjwa kama huyu tena imenichosha. Hilo ndo kosa lake lilompeleka pabaya. Kwa hiyo malaika hawana complain, kosa baya kubwa. Tumeambiwa tutunze wazazi wetu, tuwafanyie wema kadiri iwezekanavyo. Katika maneno tusiwaambie hata ufin, tamko dogo litakalowakera. Lakini wengine tunawapiga wazazi wetu, hasa maneno ya shombo tunawatolea kama wenetu, na sisi tunachukulia ni kitu kawaida tu. Watu wa mjini wanasema tunachukulia poa tu. Sasa mtu kaenda motoni kwa jambo la siri, hajalitamka. Angelitamka wangesikia malaika japo siku moja wakaweka kwenye kumbukumbu.
Lakini hakulitamka, anasema moyoni mwake, Allahumma khudha, e Mola wangu mchukue tena huyu mzee, wa arihni, unistareheshe, unipumzishe na mimi, minha, kutokana na kumhudumia. Sasa hiyo ndo siku ambayo yaliyokuwa ya siri za nyoyoni mwa watu yatawekwa hadharani, kwa sababu mtu kama huyu kakasirikiwa tu, malaika wamehoji, anakosa gani tusilolijua? Sasa siku ya Kiyama utakuja kukuta watu duniani wana rekodi mbaya, mpaka siku wamekufa watu wakasema alhamdulillah, kheri lilivyoondoka. Siku hiyo unakuja kumkuta anaenda zake peponi kwa uadilifu wa Allah. Na kuna mwingine umuone shekhe, wameongoka watu wengi kwa maneno yake na mawaidha yake, unakuja kuambiwa huyu anaenda motoni na utumbo uko nje, anagaragara kama punda anavyozunguka kwenye kiwe. Utaona haya maajabu, shehe kaenda motoni, yule mshenzi, muuaji, katili, mwizi kaenda peponi. Allah kaweka fursa, wanaobahatika wanazitumia. Huenda huyu jambazi muuaji katubu toba ya kweli, taubatan nasuha, kabla hajafa akahitimisha kufanyia toba yake mambo mema, kafa vizuri, ya nyuma yanasamehewa. Nyinyi hamkushuhudia toba yake na alivyorekebisha mwisho wake na Mola wake. Mtakuja kushangaa kwa nini huyo anaenda huku. Sasa je, utagoma ukasema kama huyo anaenda peponi mimi sendi? Utagoma? Lakini itatolewa ithbati kwa nini huyu anaenda peponi. Alitubia toba ya kweli, na alipotubia akamalizia kwa kufanya mema. Mema yake japo ya siku chache yakafuta mabaya yake ya siku nyingi. Hamza kauawa, kafanyiwa tocha, maiti yake imepasuliwa, lakini inawezekana yeye na aliyemuua wanaenda peponi, wanakutana peponi. Maana yule baadaye kasilimu, kafanya ushenzi, jambo baya, lakini kasilimu, na Uislamu unafuta yaliyopita nyuma. Na wengi katika maisha ya masahaba walikuwa hivyo, walikuwa maadui nyuma, lakini Uislamu ukawarekebisha. Umeshafanyiana mabaya, lakini kwenye Uislamu ukaambiwa nyinyi sasa hivi ndugu. Na mwingine huku shekhe na mambo yake anasomesha, lakini mchana mtu, usiku anageuka mbwa. Nyie hamujui, mbwa mbwa kabisa, ana mambo yake mwenyewe kwenye siri yake huko anafanya, hamuelewi. Mchana shekhe wetu huyu hapafanyiki jambo msikitini mpaka awepo yeye, harusi, matanga, nini, karamu, yeye ndo anasimamia. Kumbe mwenyewe faragha yake ana mambo yake ya siri baina yake na Mola wake. Hamumjui nyinyi mtu mwenye mambo yake ya siri. Anapoteza fadhila zote za mazuri aliyoyafanya kwa sababu ya ukubwa wa makosa aliyoishi nayo mpaka kafa hakutubia, na nyinyi hamumjui. Siku hiyo yatawekwa hadharani yote. Afala yaalamu, hivi binadamu tuseme ndo hajui, anang'ang'ania tu kufanya mambo yake mabaya, kujirekebisha hataki, mpaka anakufa nayo, hashukuru, anakanusha neema za Mola wake. Afala yaalamu, hivi tuseme ndo hajui. Idha bu'thira ma fil qubur, yatakapofukuliwa yaliyomo makaburini, hazingatii yeye atakuwa yuko kwenye nafasi gani. Wa husila ma fi sudur, na hajui siku yatakapofichuliwa ya siri yaliyomo vifuani. Jumia wa ubriza, yatakusanywa na kuwekwa hadharani. Ma fi suduri, yale yaliyokuwa yamefichikana vifuani. Minal asrari wal khafaya, katika siri za watu na mambo yaliyokuwa yamejificha. Alati, mambo ambayo kanu yusirunaha, wenyewe watu wenye mambo yao duniani walikuwa wanayaficha, mpaka wanaambiwa wanaofanya matukio watu wasiojulikana. Hapa kweli wanakuwa wako makini, hawajulikani, lakini kuna siku watakuja kujulikana. Kaa, kumbe yale mambo aliyafanya huyu, kumbe mie nilikufa kwamba aliyenipa sumu ni huyu, wewe hukumuona kwa sababu ya ulafi wako umefakamia juisi, kumbe watu washatia vitu vyao.
Unakwenda na maji na watu wanashindwa kumtuhumu nani kafanya, hawamjui. Siku hiyo anajulikanwa. Inna rabbahum, hakika ya mola wao, mola wa watu. Yaumaidhin, inna rabbahum, hakika ya mola wao watu, bihim, kwa yale mambo yao yaliyojiri katika maisha yao ya awali. Yaumaidhin la khabirun, siku hiyo Allah atayasimulia, atayatolea taarifa, yatakuwa hadharani. Manake kuhukumiwa mtu aliyeonekana na wasifu mwema kuwa kaenda motoni, itakuwa inawapa watu mushkeli, huyu vipi anaenda huku? Lakini patatolewa reason behind kwa nini huyu anaenda huku, alikuwa hivi kinyume na vile mlivyokuwa mnamuona. Na mwingine mbaya kaondoka, watu wakashukuru, anaambiwa anaenda peponi. Mtahoji, na huyu naye anaenda peponi? Huyu anaenda peponi kwa uadilifu wa Rahmani. Alitubu huyu toba ya kweli, imemridhisha Mola wake, mabaya yake yamesamehewa, na alimaliza kwa kufanya mengi mema makubwa matukufu. Kwa hiyo anaenda zake janna. Inna rabbahum bihim, hakika Mola wao siku hiyo kwa yale walioyafanya, yaumaidhin, siku hiyo, la khabirun, atayatolea habari, anayajua. Ndo kama la huu mfano wa hadithi tuliyosoma, ni mtu ambaye kafanya vizuri mpaka malaika wanamshuhudia kwa kheri, lakini kwa sababu Allah ndo mjuzi wa siri, akatoa taarifa, kwa nini nimemkasirikia, hakunitendea vizuri. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume siku moja, akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika mama yangu amefikia katika utu uzima mkubwa, kizee sana. Mama yangu mzazi sasa hivi kizee sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, na mimi ndo mwanaye pekee ninaisimamia mambo yake yote, mahitaji yake yote ya maisha yake ya sasa ananitegemea mimi mamangu. Sasa alilouliza huyu bwana, anauliza araaita, unaonaje Mtume, hal uwafiaha haqaha, huduma ninazompatia mama yangu sasa hivi zinafanana na haki yake aliyonihudumia mimi nilipokuwa kichanga? Si nishamlipa? Hisabu za kibinadamu anaweza akasema yeye alinishughulikia mimi kwa ile miaka 4 tu nilipokuwa kinyaa mdogo mdogo sana. Miaka 2 mimi ninanyonya, sijiwezi, na miwili mingine bado sijawa mumayiz. Lakini baada ya miaka 4 sikuwa na shida sana kwa mama, kwa sababu kutwa anacheza huko, simsumbui. Lakini yeye tangu aingie kwenye ndwele ya uzee na maradhi, sasa hivi ni mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 10, namhudumia mimi. Sinshampita yeye alichonihudumia mimi kwa muda ambao namfanyia kazi. Ndo alilouliza huyu bwana. Mtume akamwambia, ma anta bimustati'in an tuwafiha haqqaha mahma sana'ta biha, wewe huwezi kumpa haki zake, kumlipa haki zake mama vyovyote utakavyomfanyia. Ma anta bimustati'in, wewe huwezi, huna uwezo, antuwafiaha haqqaha, kumlipa haki zake za aliyokufanyia, mahma sana'ta biha, vyovyote utakavyomfanyia huwezi kumlipa mama. Akaona asa, Mtume hapa unaongeaje bwana? Miaka michache tu ya usumbufu wangu wa uchanga, tena nilikuwa mchanga, lakini sasa hivi mtu mzima, mambo yake yote hapo hapo nashughulika mie, unaambia sijamlipa. Mtume akamwambia kwa hoja, akamwambia naam. Maneno machache tukamjibu. Najibu hivyo kwamba ma anta bimustati'in an tuwafiaha haqqaha, huna uwezo wewe mtoto kumlipa mzazi wako haki zake, huwezi. Limadha ya Rasulallah, kauliza kwa nini ewe mtume wa Allah? Akamwambia naam, liannaha, kwa sababu yeye mama takhdimuka wa anta saghirun, anakuhudumia wewe pale unapokuwa mdogo.
Watatamanna laka albaqaa, katika huduma zake mama siku zote anakutamania mwanawe ubaki ukue, huyu ndo mzeshi wangu. Anakukinga na lolote baya lisikufike, bora limdhuru yeye. Anataka mwanawe ukue, ubaki. Ama anta, ama wewe sasa hivi hali ulionayo, takhdimuha wa hiya kabiratan, unamhudumia mama akiwa keshakuwa mtu mzima. Watatamanna laha alfanaa, na usiseme uongo, wewe unatamani huyu mama aondoke, ndo tunamuhitimisha mzee tena. Akishaondoka mzee, ndo hesabu zako aondoke tu, yeye hesabu zake ubaki mwanawe. Sasa hapo ndo ujue mlipopishana. Liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama alikuwa anakuhudumia wewe ukiwa mdogo mchanga. Pamoja na huduma, watatamanna laka albaqaa, alikuwa siku zote anatamani mwanawe ubaki ukue. Ama anta, ama wewe, takhdimuha wa hiya kabira, unamhudumia sasa hivi yeye keshakuwa mkubwa mtu mzima. Watatamanna laha alfanaa, na wallahi unatamani aondoke huyu. Naona tofauti hiyo. Sasa huwezi kumlipa huyu, huwezi kusema mamangu akuwe nife mimi anizike ashuhudie. Husemi hivyo, utasema namuhitimisha mzee. Ama akiondoka siku mbili tatu hizi hizi, mwaka ujao basi mimi mambo yangu, unapiga hesabu aondoke. Yeye hakuwa na hesabu hizo. Huwezi kufanana naye, huduma alizokupa na wewe unazotoa tofauti. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo tunamalizia yetu hii ya mwisho, ai inna rabbahum bihim yaumaidhin la khabirun, hakika Mola wao kwa walioyafanya watu duniani siku hiyo atayatolea taarifa zote kamili, detailed information inatolewa. Inna rabbahum, hakika ya Mola wao watu, la alimun bijamii ma kanu yasnaun, wallahi anayajua yote viumbe wake waliokuwa wanayafanya na atayaweka wazi wakati wa kutoa maamuzi, pasije pakatikana mtu akafungua complaints akalaumu. Wamujazihim alaihi awfara aljazai, na siku hiyo Allah atawalipa waja wake malipo stahili, hamdhulumu yoyote, hamuongezei shari wala hampunguzii kheri zake, hamdhulumu. Anayajua yote walioyafanya ya siri na dhahiri, na atawalipa siku hiyo kwa uadilifu. Wa innama khussa amaluhu wa innama khussa ilmuhu bihim, Allah ametaja elimu yake kwa watu. Inna rabbahum bihim yaumaidhin la khabirun, ametaja elimu yake ya kuwajua watu fi dhalika alyawm, kwenye siku ya Kiyama, yaumaidhin.